Zuri la furaha, moyo.
Wa Sabato wakienda kusomea ualimu huwa hawafeli. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya lesson. Kwa sababu ya lesson, mwongozo wa Biblia wanaojadili kanisani. Wanakuwa mahiri sana wa jinsi ya kujadili na wanafanya vizuri sana. Kwa hivyo wakienda kusomea ualimu wanafaulu tu, wanakuwa walimu wazuri. Lakini nimegundua pia ya kwamba Waadventista wa Sabato wakienda jeshini wanafaulu sana. Kwa sababu tumeona hawa vijana kama wakienda kusomea ukomando watakuwa makomando wazuri sana. Tumeona jinsi walivyo wakakamavu, walivyo shupavu, walivyo jasiri. Tumependa jinsi walivyo. Hata pastor alikuwa ananong'onezea pale akisema sasa huyu mdogo naye huyu, na kwa kweli yule mdogo naye amefanya mambo ya pekee. Lakini kulikuwa kuna mchanganyiko, kulikuwa kuna waandishi wa habari pia watoto, na walikuwa wanachukua habari na kamera zao, na wanachukua na wanajua style za kuchukua, wanainama mara wanainuka, wanafanya mambo. Na tunashukuru sana kwa program hii ya kipekee. Bwana wa neema, Bwana wa amani awabariki sana. Kwa kweli Mungu awabariki wazazi, awabariki walimu, na hebu waendelee kuwaombea hawa vijana wanavyofanya hivi katika kanisa, waendelee kubaki katika kanisa maisha yao yote mpaka Bwana atakaporudi kutuchukua Yerusalemu ya mbinguni. Kwa kweli muda kana kwamba wanasema umeisha, lakini muda upo na uko tu vizuri. Hakuna chochote kilichoharibika, maana yalikuwa ni mambo ambayo huwezi kuyakatisha. Yaani ukiyakatiza ujue una shida wewe kwenye kichwa chako. Ni mambo mazuri sana. Kwa hivyo muda umetumika vizuri na wameutumia vizuri muda. Tunashukuru sana. Somo letu la jioni ya leo linatoka katika Mwanzo ile sura ya 11 mstari wa 26 hadi 32. Tayari imekwisha kusoma na ninyi mmesikia. Kwa hivyo sina haja ya kurudia rudia yale yaliyosomwa. Lakini kisa hiki kinaonyesha kwamba maisha ya Ukristo ni safari. Safari hii ina milima, ina mabonde. Safari hii ina mteremko. Safari hii ina kupanda. Ni safari. Maisha ya Ukristo ni safari. Maisha ya imani ni safari. Tumesikia habari ya mzee Tera. Huyu mzee alikuwa anaishi mahali panaitwa Uru ya Wakaldayo, na alikuwa amekusudia kutoka Uru ya Wakaldayo katika nchi ya wapagani kuelekea katika nchi ya Kanaan. Alikuwa safarini kutoka Uru ya Wakaldayo kuelekea Kanaan. Lakini Biblia inasema akafika Haran akakaa huko. Akafika Haran akakaa huko. Na nimeangalia katika Biblia mara kadhaa, Biblia inaposema mtu akakaa huko ama wakakaa huko, kuna shida. Hata ukisoma tena Mwanzo 12 utakutana kisa cha namna ile tena, watu waliokaa huko. Biblia inaripoti ya kwamba Tera alitoka Uru ya Wakaldayo akielekea katika nchi ya Kanaani. Baadhi ya wataalamu wa Biblia wanasema mzee Tera alikuwa hajaitwa, lakini wako wanaosema aliitwa. Vyovyote vile, lakini Tera alianza safari kutoka Uru ya Wakaldayo kuelekea katika nchi ya Kanaani. Tera alikuwa na familia yake. Tera alikuwa na Ibrahim. Tera alikuwa na Nahori. Tera alikuwa na Haran. Lakini Haran akafa mapema kabla ya baba yake. Na Biblia inaripoti, usifikiri ni mchezo. Inasema huyu akafa kabla ya baba yake, kana kwamba haikuwa wazo zuri kwa mtoto kufa kabla ya baba yake. Anasema ya kwamba huyu Harani akafa, lakini nafasi yake ikachukuliwa na Lutu mwanawe. Safari ikaanza. Tera anaelekea Kanaani. Lakini Tera alipofika Haran, Biblia inasema akakaa huko. Akakaa huko. Sijui Haran palikuwaje. Labda hali ya uchumi ilikuwa nzuri, labda kilimo, labda ufugaji. Yawezekana pale mahali palikuwa mahali pazuri kama ilivyo Hapa mahali tulipo leo. Wakakaa, Biblia inasema wakakaa huko. Yawezekana palikuwa mahali pazuri kijamii, labda huduma za afya, labda huduma za elimu, lakini Biblia inasema wakakaa huko. Tera akaishi pale mpaka akafia pale. Ninapoongea Tera hajafika Kanaani. Tera hajafika Kanaani. Hawezi kufika Kanaani. Hatafika Kanaani. Tera amekufa. Tera hakufika. Tera akafia pale. Hili ni somo la pekee, somo la malengo yasiyofikiwa, malengo yaliyowekwa ambayo hayakufikiwa, safari iliyoanza lakini haikufika mwisho, njozi ambazo hazikutimia, mipango muhimu ya maisha ambayo haikufanikiwa, safari ya maana ya kwenda katika nchi njema ambayo imesambaratika njiani. Hebu niwaambie, wasafiri wengi wanaokwenda mbinguni, wengi wengi hawatafika Yerusalemu ya mbinguni, hawatafika Kanaani ya mbinguni. Ingawa wameanza safari. Kuanza safari sio kumaliza safari. Kuanza safari ni jambo moja, lakini kumaliza safari ni jambo lingine. Kuanza safari ni jambo jema, lakini ni muhimu sana kuchunga kumaliza safari. Sio watu wote wanaoingia shuleni wanamaliza elimu zao. Si watu wote wanaoingia katika miradi mbalimbali wanafanikisha malengo yao. Sio wote wanaoanza wanaofika mwisho wa safari. Ninapoongea rafiki yangu, Tera hajafika Kanaani, wala hatafika na hawezi kufika tena, maana alikwisha kufa. Tera. Inanikumbusha kisa cha dada mmoja aitwaye Amelia Earhart. Huyu dada aitwaye Amelia Earhart alikuwa ni Mmarekani. Amelia Earhart alitaka kutengeneza rekodi. Alitaka kuweka rekodi ya kuzunguka dunia. Huyu dada alikuwa ni muuguzi, lakini baadaye alibadilisha fani. Katika nchi za wenzetu ni rahisi sana kubadilisha kazi kuliko katika nchi zetu hizi. Rahisi sana. Kwa hivyo alibadilisha fani kutoka katika uuguzi akawa ni rubani wa ndege. Na huyu akafanya majaribio ya kurusha ndege peke yake kama solo aviator, kurusha kutoka katika mji mmoja kwenda mji mwingine, akafanikiwa. Na akakusudia kwamba anataka azunguke dunia. Vile wataalamu wanasema dunia ni duara, akataka azunguke dunia, akianza Marekani na kuzunguka tufe la dunia. Akaanza safari ya kuzunguka tufe la dunia kama rubani peke yake, akiwa na Norman ambaye alikuwa ndiye msoma ramani wake. Wakazunguka dunia kwa siku kadha wa kadha, na sasa walikuwa wanakaribia sana kumaliza safari yao ya kufika pale Marekani. Wakiwa katika kituo cha mwisho, na sasa wanaondoka, maana alikuwa na vituo kadhaa kama 33 hivi wakati anazunguka dunia, na sasa anakaribia kufika Marekani. Waandishi wa habari walikuwa pale. Walikuwa pale na makamera yao, naweza kupiga picha. Walikuwa pale na makamera yao, wako pale na makamera yao, makamera yao yanachungulia jinsi atakavyokuja. Wanataka kuandika historia, maana wanataka wao wa kwanza kuonesha ile historia, kusema jambo jipya. Unajua waandishi wa habari wanapenda kusema mambo mapya, mambo yaliyojitokea, mambo ya kushangaza. Wanataka watengeneze rekodi. Wakiwa pale uwanjani wanamsubiri Amelia Earhart. Amelia Earhart asubuhi ile ameondoka, akapiga simu akasema, ninaona ndege yangu inakwenda kulia na kushoto, ninaona tunatoswa kulia na kushoto, ninaona uono unakuwa sifuri, visibility inakuwa sifuri, sioni vizuri mbele, sioni vizuri mbele. Na baada ya dakika chache Amelia Earhart hakupatikana tena katika rada wala hakupatikana katika vyombo vile vya mawasiliano. Inabaki kwa historia ambayo haina majibu mpaka leo. Mwandishi mmoja akiandika Katika kitabu cha This is the Day anasema Amelia Earhart was almost home but lost. Almost home but lost. Alikuwa karibu na nyumbani lakini akapotea. Hakufika Marekani, hakufika nyumbani, na amekuwa ni historia ya kushangaza. Wanasayansi wengi wameendelea kufanya tafiti za kwa nini alipotea, nini kinaweza kuwa kilitokea, mbona ndege yake ilitoweka, na mpaka leo ninapoongea Amelia hajafika. Ilikuwa ni Juni 2 mwaka 1937. Unaweza ukaingia ukagoogle ukakuta habari zake. Amelia Earhart hajafika Marekani, alikuwa atengeneza historia lakini hajafika. Ellen G. White anasema ya kwamba wako watu mbinguni, historia itaandikwa ya kwamba walikuwa karibu waingie mbinguni lakini wakapotea. Walionekana katika makanisa, walionekana katika ibada, walikuwa karibu sana kuokolewa, walionekana na vitabu vikubwa wakienda katika makanisa yao, walionekana kama kwamba ni wacha Mungu, walionekana wakifanya kazi ya Mungu. Lakini Ellen G. White anasema wako watu ambao historia zao zitafungwa kule mbinguni kwamba walikuwa karibu kufika nyumbani lakini wakapotea. Na kusihi isitokee katika maisha yako. Isitokee kwamba wewe ulikuwa karibu kufika ukapotea. Maana kuwa karibu na nyumbani sio kufika popote. Kuwa karibu kufika ni kupotea, ni sawa na kupotea kabisa. Ni sawa na aliyekataa kuanza safari. Ukianza safari lakini ukaenda na safari, ukaendelea na safari lakini usifike mbinguni, ni sawa na yule ambaye hakuwahi kuanza safari. Maana wewe na asiyeanza safari tofauti yenu ni nini? Maana kama umeanza safari unaelekea Yerusalemu ya mbinguni na usifike mbinguni, ni sawasawa na yule ambaye hakuwahi kuanza safari. Hakuwahi kuanza safari. Oh, ninamuomba Mungu wangu ya kwamba kila anayenisikiliza asiwe miongoni mwa wale ambao hawatafika nyumbani salama. Yaani Baba anatazama, malaika wanatazama. Ngoja nikwambie, wale watu waliotangulia kule mbinguni, wale watu waliotangulia kule mbinguni, wakina Henok, wakina Elia, wakina Musa, wanatazama picha, wanatazama picha inayoendelea kana kwamba wanaangalia riadha. Na unajua kile wanachosema? Wanasema kazana, inawezekana kufika mbinguni. Wanasema kazana, unapokata tamaa, unapokata tamaa. Wako wengine wanakata tamaa, hata wanageukia njia, wanakwenda katika ushirikina, wanabaki njiani. Wale waliotangulia kule mbinguni wanasema kazana, kazana, kimbia, utamaliza, unaweza, unaweza. Ninataka kukusihi katika jioni leo ya kwamba usikubali kufia njiani. Mzee Tera akafa na miaka 205, si umri mdogo. Mzee Tera hakuweza kufika katika nchi ya ahadi. Mzee Tera hakuweza kufika Kanani. Na nataka kuambia rafiki yangu ya kwamba bado una nafasi, bado kuna nafasi ya kufika mbinguni, bado iko nafasi ya kufika Kanani ya mbinguni. Na malaika wa mbinguni wanasema inawezekana, sogea, sogea. Na unavyokaribia nyumbani, mzigo unakuwa mzito, unakuwa mzito, changamoto zinakuwa nyingi. Wako wengine wanaasi, ukimuuliza kwa nini unaasi, anasema sasa mimi kanisa lao naliacha, sasa hii kanisa lao kuna wazee pale wananiangalia vibaya. Wazee wakuangalia vibaya, wasikuangalie vibaya, songa mbele. Wako watu wanakata tamaa, wanakata tamaa. Mimi nimeamua sikatishwi tamaa na mzee wa kanisa wala mchungaji. Wako watu wanazubazubaa njiani. Sasa hivi mwingine hata kama ni mwanakwaya anaacha kuimba, anasema mwalimu wa kwaya ananiangalia vibaya. Mwalimu wa kwaya sio kwaya yake. Mwalimu wa kwaya ni mtumishi wa Mungu kama mimi, siwezi kuacha kuimba kwa sababu ya mwalimu wa kwaya. Wako watu wanaishia njiani bila sababu. Anaishia njiani anasema mzee wa kanisa ananiangalia vibaya. Unajua mzee wa kanisa hakuangalii vibaya, ana macho yake mekundu ndio alivyozaliwa. Wewe unasema na kuangalia vibaya, unaishia njiani. Nataka kukuambia, nataka kukushauri, usikubali kufia njiani.
Wako watu ambao wanaishia njiani, anasema unajua mimi nimekwazwa, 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 mimi nimeamua nikikwazwa, hata nikwazwe vipi, hata nikwazwe na mkuu wa kambi, siachi kwenda kambini. Mimi naenda tu kambini, ila kama ninamkwaza, kama ananikwaza na mimi namkwaza, nikija nitakaa nyuma nyuma kama wale waliokaa nyuma nyuma pale, lakini siachi kuja. Yaani siachi. Wako hata mimi siendi sasa kwenye kambi, mimi sadaka imezidi sana, mimi sasa siendi kwenye kambi lao. Hili sio kambi lao, ni kambi la Mungu. Hapa sio kwa kanisa lao, ni kanisa la Mungu. Nataka nikwambie rafiki yangu ya kwamba ninapoongea ninaongea kwa masikitiko makubwa, maana Tera hakufika Kanaani. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba unaweza ukaendelea na safari, unaweza ukaendelea na safari. Vikwazo vinaweza kuja, vikwazo vinaweza kuja. Wengine hata wanaasi, anasema mimi hawanipi uzee wa kanisa, na wakati mimi nafaa kabisa kuwa mzee wa kanisa. Wanipe uzee, wasinipe, mbele kwa mbele. Unakwazika na uzee, unataka uzee sasa. Si uniite wewe mwenyewe mzee, kwani kuna shida gani? Jiite mzee wewe mwenyewe. Yaani mimi kwa sasa hawanipi uzee wakati mimi ndio najua mipango. Si upange ya familia yako, lakini nenda mbinguni. Unajua, ngoja niwaambie, tutakapofika mbinguni, wale wanaotaka vyeo, Biblia inasema tutaketi katika viti vya enzi. Wale wanaotaka vyeo, wako watu wanaotaka vyeo, nataka niwape habari njema, usihangaike na udiwani. Kama hawakupi kura za udiwani, kama kura hazitoshi, nenda kwa Yesu. Ukifika mbinguni utakaa katika viti vya enzi, pale hakuna wa kukuondoa. Wako watu wanasumbuka sana na vyeo. Anataka kuwa mwenyekiti wa kitongoji, hawampi kitongoji. Nataka nikwambie, kama hawakupi kitongoji, afadhali uende mbinguni. Nataka kukushawishi, nenda mbinguni, maana wasipokupa kitongoji, ukifika mbinguni utatawala pamoja na Yesu. Jioni ya leo rafiki yangu, nakutia moyo ya kwamba endelea na safari. Safari ni karibu sasa, itaisha na washindi wataingia mbinguni. Kuwa karibu na mbinguni sio kufika mbinguni. Ukiwa karibu na mbinguni hujafika wewe. Kuwa karibu na mbinguni ni kupotea. Kuwa mna karibu na mbinguni usiingie mbinguni ni sawa na yule ambaye hajaanza safari. Jioni ya leo natamani ya kwamba kila mmoja aliyeko hapa aendelee na safari na afike Yerusalemu ya mbinguni. Hii ndio tamaa yangu. Labda kuna mtu anayetamani kama mimi kufika Yerusalemu ya mbinguni. Kama nawe unatamani namna ile, kwa nini usipunge mkono wako? Punga mkono wako, punga mkono wako, punga mkono wako, punga mkono wako. Yesu akushike, Yesu akushike mkono. Yesu kwa nini usisimame? Simama, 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 simama. Teremsha mkono wako. Sasa tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba, lakini kama ambavyo tulifanya asubuhi, nitakupa nafasi tena, maana nimegundua ya kwamba iko nafasi mbinguni kwa ajili yako. Kama tamaa yako ni kuendelea na safari, kama ishara ya kukubali kuendelea na safari, piga hatua usogee hapa mbele. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, kama ishara ya kwenda Calvary. Njoo hapa mbele ili tuweze kuomba. Tembea uje, ruhusu miguu yako ikubebe. Njoo, njoo rafiki yangu, maana saa yaja utatamani kutembea hutaweza. Saa yaja.